Siku ya leo ni siku muhimu sana kwa wanawake wa Katoliki Tanzania wa Parokia ya Roho Mtakatifu Babati, ambao ni wanawake walioko mbele yako wanajikumbusha majukumu yao kama yalivyokuwa maisha ya Mtakatifu Monica ya kujitoa, kuomba kwa ajili ya uongofu wa familia. Ndugu mgeni rasmi, siku ya leo ni siku ya kujikumbusha, kujitathmini na kuona namna ya kuendelea na safari kama wazazi na walezi wa familia na kanisa kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, wanawake hawa unaowaona wamekuwa msaada mkubwa katika kuendeleza utume wa WAWATA ndani ya kanisa kwa kuhamasisha wanawake kujiunga na chama cha kitume. WAWATA wameongezeka wanawake kutoka kule kuamini kwamba WAWATA ni ya viongozi tu na WAWATA kuwa chama kwa ajili ya wanawake wote kama unavyotuona hapa. Yafuatayo ni mafanikio tuliyoyapata ndani ya chama chetu cha kitume. Namba 1, utume ndani ya kanisa. Namba 1, WAWATA wameunganisha kina mama wengi kujiunga na chama hiki cha kitume na kulihudumia kanisa kwa namna mbalimbali. Namba 2, WAWATA wameweza kuchangia ujenzi wa kigango cha Nakwa kwa kuweka madirisha mawili. Namba 3, WAWATA wamechangia ujenzi parokia ndogo ya Nangala. Namba 4, WAWATA imekuwa chombo cha sauti ya wanawake katika kanisa. Matendo ya huruma. Namba 1, WAWATA walitembelea kituo cha wagonjwa na wenye uhitaji Bashai na kutoa misaada mbalimbali ya chakula, mavazi na mahitaji mengine. Namba 2, WAWATA walitoa msaada wa maharage kwa wanafunzi wa Sanu Seminari. Namba 3, WAWATA walitoa msaada wa nguo kwa wazee na watu wasiojiweza. Mipango ya baadaye. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni mipango ya baadaye katika kuendeleza na kuimarisha chama chetu. 1, kuwa na kitega uchumi kwa ajili ya chama chetu cha kitume kuweza kujiendesha chenyewe ili kulisaidia kanisa na jamii kwa ujumla. 2, kushiriki ibada za watoto ili kuwafundisha watoto maadili mema. 3, kuwa na mipango ya kukaa pamoja na kuzungumza masuala ya kuimarisha familia. 4, kuanza ujenzi wa ukumbi wa WAWATA parokia, kwani eneo tayari tunalo. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, zifuatazo ni changamoto zinazotukabili. 1, ukosefu wa fedha za ujenzi. 2, mmomonyoko wa maadili kwa jamii nyingi. 3, wanawake wengi kuwa watumwa wa mikopo maarufu kausha damu. Hali hii husababisha wanawake wengi kutohudhuria ibada, kukimbia familia na kutelekeza watoto. 4, utandawazi pia umekuwa changamoto kubwa katika malezi ya watoto. 5, baadhi ya wanawake kukimbilia makanisa ya miujiza. Ndugu mgeni rasmi, aidha tunaomba tuchukue nafasi hii kumshukuru sana Baba Paroko ambaye ni mlezi wa WAWATA parokia kwa malezi mema, kututia moyo wakati wote na jitihada mbalimbali kuhakikisha chama hiki kinafanikiwa. Pamoja na hayo, tunawashukuru sana halmashauri ya walei parokia kwa ushirikiano wao mkubwa kuhakikisha kazi ya Mungu inafanyika kwa ufasaha. Hatuna cha kuwalipa ila tutaendelea.